Katika vikao viwili vilivyopita nilijitambulisha kama vile ambavyo mwenezi amesema kwamba na mimi ni kikao cha mwanzo kabisa tokea nipate nafasi ya kuja kutumikia chama katika nafasi ya ukarani wa chama mkoa, kukutana na hadhira kubwa hii ya viongozi wakubwa kabisa wa halmashauri kuu na mabaraza ya jumuiya. Kwa jina naitwa Mwalimu Shaibu Akwilombe, ndiye karani wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam namba 1. Mheshimiwa viongozi, leo tunafanya kama majumuisho, lakini tunaweza tukafanya kama ni siku ya kuelezana yale ambayo kwa uchache sisi kama wenzenu pale mkoani tumejifunza katika siku mbili ambazo tulikuwa na nyinyi katika maeneo mbalimbali. Mengine yamezungumzwa na Comrade Idi hapa, mengine yamezungumzwa na Comrade Kilakala, mwenezi amekuwa akichomekea chomekea, lakini tuna mgeni wetu rasmi, kaimu mwenyekiti wa chama chetu katika kikao hiki. Jana tulikuwa naye mwenyekiti kuanzia awamu ile ya asubuhi, lakini kiufupi ziara yetu ililenga mambo makubwa mawili tu. Upande mmoja ni katika jitihada za kukiimarisha chama chetu, na tunapozungumzia uimarishaji wa chama tunazungumzia pamoja na jumuiya zake, na ndio maana kila tulipoenda tuliwaomba wenzetu wa wilayani kwamba tukiita halmashauri kuu ya kata tuite na mabaraza ya jumuiya zote katika ngazi ya kata, kwa sababu lengo ilikuwa ni kusisitiza uimara wa chama na jumuiya zake. Sehemu ya pili ya ziara yetu ilikuwa ni kuangalia utekelezaji wa ilani na kuangalia utekelezaji wa miradi ya kimaendeleo ya chama chetu. Kwa kifupi, tumeridhika juu ya uimara wa chama chetu wilaya ya Kinondoni, ijapokuwa yako mambo ambayo yanatakiwa yawekewe msisitizo au yaendelezwe. Na kwa kifupi, tumeridhika juu ya miradi ya kimaendeleo inayotekelezwa katika wilaya ya Kinondoni kama sehemu ya utekelezaji wa ilani. Ingawaje Waswahili wanasema kila palipo na maendeleo hapakosi kuwa na changamoto. Ziko changamoto kadhaa katika maeneo ambayo tumefika au kupitia kwa baadhi ya viongozi na wanachama wetu ambao walipata nafasi ya kuzungumza na sisi, wengine wametuandikia, tukabaini kwamba ziko baadhi ya changamoto ambazo zikitatuliwa, spidi ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo wilaya ya Kinondoni itakuwa kubwa zaidi kuliko ilivyo sasa hivi. CCM oyee!